Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Marekani ilianzisha vita dhidi ya Wahuthi wa Yemen ikiamini kwamba pengine huenda baada ya wiki 2 Wahuthi taamua kuachana na vita, lakini baada ya wiki 2 za vita Wahuthi hawaonyeshi dalili yoyote ya kujisalimisha kama ambavyo Marekani ilidhania. Wahuthi si lazima kufanya mengi ili kunusurika kwa kampeni ya mabomu ya Marekani, lakini wameweza kujificha chini ya ardhi na katika mapango na katika maeneo mbalimbali ambayo Marekani imekuwa ni vigumu kuwaona, lakini Marekani imekuwa ikifanya mashambulizi badala ya kuwatafuta wao, wamekuwa wakishambulia katika maeneo ya raia. Wahuthi wanadai kuwa wanaendeleza mashambulizi yao dhidi ya meli za kivita za Marekani katika Bahari Nyekundu. Madai haya yanakuja zaidi ya wiki 2 baada ya Marekani kuanzisha mashambulizi dhidi yao mnamo Machi 15. Marekani imewataka wapiganaji hao wa Kihuthi kusitisha mashambulizi katika meli katika Bahari Nyekundu, lakini Wahuthi hawaonyeshi nia yoyote ya kusitisha mashambulizi yao. Badala yake wameongeza mashambulizi dhidi ya Israel katika wiki 2 zilizopita, wakirusha makumi ya makombora ya ballistic katika nchi ya Israel. Lakini swali sasa ni nini kinafuata? Wahuthi hawaonyeshi dalili zozote za kuacha mapambano dhidi ya Marekani, lakini pia dhidi ya utawala wa Israel. Hata hivyo, Marekani inadhani kwamba Wahuthi hawana silaha kubwa na silaha nyingi za kuweza kupambana wakati wote, lakini wameweza kuyatumia makombora yao ya Palestine tu, lakini pia kutumia baadhi ya silaha ambazo Marekani hawakudhani kama vile wanazo, na wamedungua baadhi ya ndege zisizokuwa na rubani na zingine za marubani ambazo hazionekani katika rada, lakini Wahuthi wameweza kuzidungua ndege hizo. Lakini pia Marekani inaona ni kama vile Wahuthi hawana uwezo wa kuharibu meli za kivita za Marekani. Makombora ya masafa marefu yaliyorushwa Israel inadaiwa kwamba yamenaswa na baadhi yameweza kusababisha hasara na yameruka kwa umbali wa kilomita 2000 kutoka Yemen kuelekea Israel. Wahuthi sio lazima wafanye mambo mengi, lakini mpango wao ni kuhakikisha wanaikera Marekani, lakini pia kuonyesha kwamba wao wanaweza wakaidhibiti Israel. Wahuthi wamekuwa ni vigumu kupambana nao kutokana na kile kilichoelezwa kwamba huenda wakawa wanajificha chini ya ardhi ama katika mapango na haijulikani namna wanavyopambana. Walakini haijulikani ikiwa hiyo haitakuwa aibu kwao. Wahuthi walifanikiwa kupambana na Wasaudi kati ya mwaka 2015 na mwaka 2022. Riyadh iliingilia kati Yemen kuunga mkono serikali ya Yemen dhidi ya Wahuthi, na Wahuthi walipambana na Wasaudi kwa kusimama na walipata mafanikio huko Yemen. Wanapata kuungwa mkono na Iran, na hili ilikuwa ni sehemu ya vita vya wakati vya Iran dhidi ya Riyadh. Na hata hivyo inaonyesha kwamba inaweza isiwe rahisi sana kuwaleta Wahuthi katika hali ya kawaida. Na hivyo Wahuthi katika nyakati hizi ni wapiganaji ambao wameonyesha mfano na wameonyesha kwamba Marekani haiwezi kufanya lolote dhidi yao. Kwa muda mrefu Marekani imekuwa ikipambana na kundi hili, na hasa katika kipindi cha kuanzia mwaka 2023 baada ya Wahuthi kuingilia kati juu ya kile kilichokuwa kikifanywa na Israel katika ukanda wa Gaza, kuwaua raia wasiokuwa na hatia katika eneo hilo, ndipo ambapo Wahuthi wakaona hakuna namna isipokuwa tu kuwatetea Wapalestina ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakidhulumiwa na Waisrael. Marekani imeona pengine ingewamudu Wahuthi, lakini mpaka wakati huu Marekani imelazimika kupeleka meli nyingine ya kivita ikasaidiane na ile ya USS Harry S. Truman. Mnamo Aprili 3, vyombo vya habari vya serikali vya Iran vimeripoti kwamba Wahuthi wanasema wameanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya meli za kivita za Marekani katika Bahari Nyekundu, ikiwa ni pamoja na ile ya kubeba ndege ya USS Harry S. Truman kwa kutumia makombora ya cruise na drone. Wapiganaji hao wa Kihuthi walidai kuwa hii ilikuwa ni kujibu uchokozi wa Marekani dhidi ya nchi yao. Operesheni yao ya kijeshi dhidi ya adui wao Marekani zitaendelea zikilenga meli zao za kivita katika eneo lililotangazwa ni operation kwa nguvu, imeongeza taarifa iliyotolewa na wapiganaji hao wa Kihuthi. Kundi hilo linasema litaendelea kulenga meli za Israel pia ambazo zinapita kwenye Bahari Nyekundu. Kwa kawaida hii inamaanisha kushambulia meli za kibiashara ambazo Wahuthi wanadai kuwa zimeunganishwa na Israel. Taarifa ya Wahuthi ilisisitiza kwamba operesheni hizi zitaendelea hadi shambulio la kijeshi la Israel katika ukanda wa Gaza litakapokoma na kuondoa mzingiro. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.
Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.